International break is here. 11 games into the season. What are your views?
Huh? How five wins, four draws, two L's.
5 wins, 4 draws, 2 L's.
I think the injury crisis, unajua, the unjust red cards.
Injuries.
Wacha nimalize. The unjust red cards.
Sawa.
Unajua, PGMOL is against us.
Everyone is against us.
Huh? Everyone is against Arsenal. Tuwafanyie nini? Hmm? This is what the Arsenal fans want me to say.
Hapana. Azi.
It's embarrassing, guys. The beginning of the season has been embarrassing, guys.
Unafikiria
Been embarrassing, guys.
Unafikiria nini juu ya Arteta so far in his fifth season?
I feel hatutashinda na Arteta. Maybe that's what I think. I think he's hatutashinda ligi.
Ligi.
Hata si ligi. Hajaniprovia he can win anything really.
Carabao, FA Cup.
FA Cup. And tumefikia ile point yenye with the level of investment, if you just win, hata tuseme tushinde both Carabao na FA Cup, is it really kenye tumekuwa tukilook forward to this time, hii time yote?
Niko sure kuna mafans wengine wenu, like the moment mmewin tuseme like Carabao alafu finish top 4. Kuna watu sema like si trophy ndio mlikuwa mnataka. Hata Man U ilishinda hiyo Carabao Cup, Liverpool ilishinda hiyo Carabao Cup na bado mmepata Champions League spot, of which naamini that your owners wanakuwa contented na hiyo top 4. So however wale fans wanangoja ati mshinde ligi, hiyo tu ni ndoto tu.
So acha, let's talk about that, si ndio?
Yeah.
Mi naona venye season imeanza, first of all imekuwa bad. You can talk about it sama tunaweza ongea kuhusu how I think the season will go. I think kuanzia sasa the end of the season, especially with our players being back, the chances of us getting back to good form ni high. I think to get back to good form, we'll have a run of really good fixtures because we've proven that we can go a run of winning a lot of games. But at the end of it, hatutashinda kitu.
I think we regress from the previous seasons in terms of how you play. Siku hizi si mna park bus sana.
Yes, tumekuwa extremely defensive, but sioni any difference na venye tumekuwa defensive hii season versus venye tulianza defensively last season. Kwangu, kwa juu pia last season nakumbuka kila msa alikuwa anatubanter juu ya kukua too defensive minded. It's not something new kwangu. Na nakumbuka at the end of the season tukitoa West Ham at their stadium at half time. Like definitely hii team, you get to a point, or rather last season it got to a point yenye the goals were flowing. But despite all this, juu if you think about it, last season kuanzia Jan hadi the end of the season tuli lose once to Aston Villa. So it's not that we can't mount a run of really good games. Me, my problem is what's going to be the end result. Sahi tume lose a lot of games. Na there's no way tunaenda unbeaten at the end of the season. There's no way ati
Zimesha hiyo unbeaten, story unbeaten ilishaisha.
no, yani nasema yani tuseme kuanzia sahi hadi the end of the season we're going to drop more points.
Kwanza sasa of course, sure.
So as much as tuna bank on Liverpool na Man City could drop points not to catch up, pia si tuta drop points. So I feel like tume lose a lot at the beginning that even if tutakuwa like damn near perfect, I don't think tutashinda anything at the end.
So uko Arteta out ama?
Yeah, mi nilikwambia if this season Arteta doesn't win anything, Arteta out. In fact, na feel ni kama I should have been Arteta out kitambo sana.
Akishinda kitambo
Nimempea two seasons worth of grace.
walai, na tukiangalia hiyo squad amebuild since time ya Emery.
So that's the thing. Any one thing yenye nita give Arteta credit for, si ndio? Like squad yetu mazee haina a world class player. Na najua sana nasema, oh, Saka, Saliba, but I don't think our players wako world class size.
I think Saliba pekee ndo ana get close to it.
I think Saliba na msee ka Saka.
Ah, Saka ni uongo.
No, the thing that rate Saka nayo ni a certain level of consistency, like especially come to output at the front.
Tujie stats, ni stats.
Yeah, especially if it come to stats.
Alafu si hizo stats hazikuangi ile time. Ile time ina matter. Ile time ina matter umsa hata hizo GA hazikuangi. Juu umeona Saka ni kama robot hapo hivyo right wing.
No, that's nini Saka kona.
Akipata tu a good left back ule Ama anakuwa double double on.
But pia I think squad yetu ni very robotic in the way it plays, but siko sure necessarily that's a bad thing. Kwa sababu ukifix certain patterns of play ina bring a level of consistency to the squad. Sasa sitaki definitely hatuwezi ingia like too tactical, mi si coach.
Eh, sawa, eh.
But I think the level of consistency na Saka ikikame to GA, I think ni very telling kwa sababu there's so many players wamekuwa pitted up against Saka wakisema, "Oh, this player is better than Saka." Na every season there's a new player.
Naweza
Every season there's usually a new player.
Si ndio? Because inakuwa it's not hard because it's not hard.
Mwenye But the point I'm trying to make is every season utaniambia this player is better than Saka. At the end of the season itabidi mmechagua another player kucompare naye sasa.
Najua sasa ni based on kama unaangalia GA. Mi sipendangi kuangalia GA.
Yeah, but so the thing is hata players wenye wako nini, like wanacheza the beautiful game tuseme.
GA,
Kama wako wasteful in front of goal, what's the point? Utaanza kuwa banter juu ya kuwa wasteful in front of goal.
I think hiyo story ya GA inafaa kuwa the final piece to a good player. Haifai kuwa ati tunaanza na GA ndo sasa tunaanza ku rate huyu player ana perform aje ama ability yake. Like GA inakuwa the final piece. Ukipata GA ndio ile wewe ndio master, but before that kuna a lot of aspects na kamingi. Tuseme kama technical ability, like creativity, IQ, ball inachezewa kwa akili. Like in that area, kwanza technical ability na IQ, I think maplayer wengi naweza kushow.
So what's technical ability? Si ndio like ku make a pinpoint cross, hiyo ni technical ability.
The ability, Hapana, zi.
So what's technical ability?
Nikisema technical ability inamaanisha like ile entertainment ile tulizoea na kina like flexible, like exactly.
Okay, sawa. Unataka an entertainment factor like Yamal, like venye Yamal anacheza. Like venye Yamal anacheza.
Venye Yamal anacheza.
Yes. Saka, that's not Saka. You see, that's not Saka's game.
Yes, ndio.
So if you're only rating players wenye wanacheza hivyo, then definitely Saka is not a player utarate.
But sasa no, mimi nakwambia sasa ni levels, kuna levels sasa, unaona, ndio maana nakushow kuna levels. So based on purely hiyo level Saka anacheza, hizi world class shouts nini nini, tone it down.
I think personally I feel like Saka ni kaa Salah.
Eh?
Same thing, si ndio? Like I would rate Salah like that, si ndio?
Hata
Kwa sababu he's not,
Salah, too robotic.
but at the end of the day mimi nimeona Salah like the past, I think, two games tulicheza nao na walicheza game gani? The last game walicheza ni gani?
Liverpool walicheza against kwa ligi walishinda 2-0 Aston Villa.
Yes, Salah, both games Salah alikuwa amepotea the entire match.
Alafu ana pop out.
Alafu ana pop out, ana score a goal. Now, the truth is unaweza angalia useme na ni ukweli kama especially game ya Arsenal alikuwa amenyamaza. But hiyo goal ilikuwa so crucial for the Liverpool fans.
Yes.
Una get like
No, no wonder wanasema pia those players akina Salah, Saka ni system players too. System imewacarry in such a way that in moments in the game utapata wana perform, which is not bad having a player who akona moment of brilliance, like hata kama ako down kwa game kuna mahali ana come through. But sasa hiyo inakwanga fully tested when you meet, like when the pressure is high, ama you meet like at par teams ama better teams, better players, eh.
But then again unaweza then unaweza oh, it's down to the player sasa.
So hapo ndo system saa isaidiangi hata. Yeah, it's down to the when it's now down to the player himself. Like anaweza dictate like a full game, like consistency, like machobo, makanzu, manzi, hizo ndo vitu mimi hupenda kucheki.
Hizo ndio vitu wewe unataka kuona.
Hiyo ndo vitu mimi nataka kuona.
Hizo ndio vitu wewe unataka kuona.
Nataka kuona msee akiweka chobo.
But how many players in the game sasa wanacheza hivyo? If you think about it.
Hawako wengi, ndio maana hata naweza sema like football iko in its worst state ever.
The game's gone.
The game is gone.
The game is gone.
The game is gone. So unapata saa ati kama Haaland, kazi tu ni kufunga tu mabao mabao mabao. By that mere fact huwezi niambia like Haaland is a complete footballer. Ama huwezi kama hiyo time alikuwa almost kushinda nini hiyo Ballon d'Or.
Yeah, it's not complete. It's just he's a
Ilikuwa zile like wa kama Vini tu.
Yeah, Vinicius.
Eh, Vinicius. Akona moment of brilliance, but pia ni scrub tu pia matime tu, eh? Pia ni scrub tu matime. So kuna ile level, ndio maana hata Rodri kushinda hiyo Ballon d'Or ilikuwa so important, like huyo ni msee amekuwa
Stuff ilikuwa embarrassing vizi venye Real Madrid hawakushow up.
Vizi, si ndio?
Stuff ilikuwa embarrassing vizi.
Like Hata kama umelose, enda congratulate msee ameshinda bana.
Hata si kwani unaona wewe ni nani?
Eh.
Unaona wewe ni nani?
Bada.
The level of disrespect to Rodri ni unheard of, maze.
Eh,
Like it's completely uncalled for.
ni uncalled for kabisa. So this season umesema mshindi ligi.
Hatushindi ligi na hatushindi Champions League.
Pia Champions unajua tu ukweli.
Tukue serious. Eh, tukue too serious.
But unajua wewe ni one of the few Arsenal fans that unakwanga real nayo. Utapata kuna wengine like hata umshow ye bado anaaminia like hii ni fifth season ya Arteta na bado atashinda ligi.
The thing cha Arteta nayo ni looking at our squad, ndio squad yetu nilikuwa nimeanza nikisema squad yetu haina really world class players. The fact that ameweza put in place a system that allows us to have competed for the past two seasons, hapo ndamklapia sawa. But I feel like that's his level. Like Arsenal, we were always looking to fire Wenger, si ndio? Because we were just getting us top four. And then tukaingia in the mud, si ndio? So sasa tumeget to the point yenye we're getting top four, tumesahau we fired the legend of the club, like the best manager in the club, juu tulikuwa tunataka kushinda leagues.
Yeah. Yeah, ilikuwa tu all about your top four.
Yeah, at the time tulikuwa number four, like that was our name.
But sahi willingly or unwillingly, unajua bado hata the last hizo years, 5 years, bado pia imekuwa tu top four all along bado.
Like unakumbuka kuna ile season tulijaribu kuingia top 4, tuka nini, tuka bottle at the end to Conte.
Eh, zile mlijoin Europa ama nakumbuka.
So mi kwangu I feel like Arteta ametufikisha to the point yenye this is the farthest he's going to get.
Yeah.
Ameshindwa kui see through the line, kui see over the line.
You needed somebody else to get you over the line.
We need someone else. Hiyo ni one. Two, maze recruitment yetu kuna some dangerous dangerous with smoking inaendelea in our recruitment system.
See, ina show too like your recruitment ina show that the owners are not ama sijui ni coach.
No, I mean, owners wamespend 800 M, say.
Amespend, but this year, the previous current window, you really needed a striker.
I think in the previous window we 100% needed a striker, but I pia na feel kama the sale of no, the buying Havertz inatuput in a very weird situation.
Then you went and signed Sterling.
Umsa kama buy Havertz kumchezesha midfield. Hiyo ni fact.
Yeah, Havertz
Alikuwa amecheza Havertz hakuwa striker.
hakuwa striker.
Na the fact that Havertz amekuwa akiguza striker na amekuwa akicheza, okay, towards the end of last season alicheza vipoa. I won't really say that he's been sensational for Arsenal considering
Yeah, effective due to the system player.
the system imemfanya akuwe very effective. But the fact that haizi cheza midfield inatu limit in terms of the strikers tunaweza get, kwa sababu if you're going to get a striker, how do you integrate a striker with Havertz? Hiyo ni kwangu that's a big challenge.
Anacheza namba 10. Anacheza namba 10.
Ah, haita fit midfield ya Havertz, Odegaard na what, Rice.
Na Gabriel Jesus.
Sasa Jesus
Jesus.
alikuwa very effective first season in Arsenal. Na hii ni another topic nataka ku bring up, si ndio? Nyi mlisign Jay-Z, man like Jay-Z, Zirkzee, si ndio?
Ah, kwa sawa. Sasa hii mtaona na Amorim ball.
Si sawa, we will be there.
Yeah. We will be there.
We will be there.
We will be there.
Na nakumbuka nikikuuliza profile ya Jay-Z venye alikam na literally ulisema really good at hold up play. Technically ako poa. Hana goals but anajua kubring his play.
Hata goals zitakam na good system pia. Eh?
I don't think
Hatuwezi mjudge. Unajua Man U sasa haiwezi judge. Haiwezi judge player yote Man U based on
mi hata simjudge really. Hiyo ni description yenye wewe ulinipea.
kenye Ten Hag alikuwa anafanya. Tulikuwa na terrorist hapo hivyo. Alikuwa anacheza tu haram ball, unaona? So our players hata hawako wana improve. So new players hata wanakama wanapata tu like the thing is dead too.
It's gone.
It's gone. The thing is dead too. So sahi tumjudge sahi na Amorim venye amekaa kwa hiyo formation yake ya 5-3 5-4-2-1. Azi 3 4 3-4-2-1.
Three. 3 4 2 1.
But anyway, for Man United na regret tu kuwa na hiyo striker anaitwa Rasmus Højlund. Yeah. In other terms pia namwitanga pia Asmas.
Not like that.
Juu sijaona mse amebeat kama mse. Unajua jana Denmark walicheza.
Uliwatch?
Yeah, niliwatch like side, nilikuwa na watch another game, Spain versus, I think Spain versus Poland. But ilikuwa Spain versus Poland. Ilikuwa Spain versus I think ilikuwa Spain versus Denmark. Spain versus Denmark. Na venye Højlund walikuwa 2-0 down by the 80th minute. Na Højlund alitolewa at the 80th minute. Ndo akapata at least bao moja hata kama alishindwa. But oh, msee hata play for Man United. PR imekuwa swindle, imekuwa oh, msee ako down.
Oh, mrefu.
Mimi nakushow hadi wa leo Atalanta wana laugh at us. They're having a laugh.
Yeah, the amount of money mliput into Rasmus.
Tulispend £72 million kununua Rasmus Højlund.
But speaking of being fleeced, msee, unaona Ten Hag mazee akirudi Ajax msee kwa hiyo box mazee. Huh?
Akujia hao disciples wake.
After
Akujia hao disciples wake. You want them, you can have them. Eh? If you want them, you can have.
Eh, msee, hapo mliibiwa, mliibiwa.
Kujia Antony, kujia Eriksen pia anaweza ishia. Kujia hata tubaki na
Kwanza, I rate Antony anymore. Eh, umejaribu for too long.
but naweza mpatia a chance na with the new manager. Kwanza acheze hiyo left wing back, yeah? Anajua kuweka cross. Hiyo left wing back apatia, ndio unaweza mpatia chance. But hao watu wengine kama Højlund manze, hiyo stuff ni hard really.
Msee, Antony.
Like una look forward kuwa na striker like anaweza do kitu msee. Only to end up with Brock Lesnar playing up front for your team msee. Eh, how msee tu anashindanga tu amepigana na madefender tu hapo nyuma. Na si ati ana hold up ball. Ball ina bounce off him, mara ako chini, mara sijui press ako down. Ah, like ni kama nikiwatch game ya Man U na kwamba nimefanyiwa hivi macho hivi, like inabidi uone the dirt which is going on. Na ukiunganisha na Garnacho hapo on the left manze. Like sure it's over.
It's over.
It's over.
Yeah, but that's another thing msee, forward line yenyu msee iko. Na I'm not even one to talk msee. Juu pia si forward line yetu manze. It is not looking good, guys.
Eh. Wewe unaonaje like tuseme tukamaliza juu yenu this season?
To be honest, sijali msee.
Inaweza happen lakini.
Me personally, yeah, kwangu the only
Ikihappen, useme usijali na mko in a process na apparently it's going good.
na but mimi nimekwambia mi intention yangu ni kuwin the league, right?
Yeah.
Intention yangu ni kuwin the league. Me anything short of that, whoever finishes above me. Sasa tuseme okay, let's put it like this ndio. Tuseme mmalize mbele yetu lakini si tumalize nyuma yenu lakini tushinde FA Cup, nyinyi msishinde kitu.
Mmaliza mbele yetu but mshinde FA Cup.
Ah, tumalize nyuma yenu but tushinde FA Cup.
Ai, mafans wenu watago with it. Hey, trophyless imeisha.
But
Hey, hey, Arteta, thank you Arteta.
yeah.
So unajua our fan base sio really. Fan base zetu zinakwanga shameless manze.
Yeah, very shameless.
Fan base yetu ndo let down hata hizi teams zetu. Because the standards in the game ziko down the basement manze. Yeah? Like utapata kuna mafans bado like wako still optimistic, like yeah, kwake Arsenal inaendelea vizuri. Hata ni
I don't think kuna fans wanafikiria sana inaenda vizuri. I think kuna fans wakiangalia wanasema injuries, red cards, tough run of fixtures.
but don't you think that is too like that's just another excuse?
Lakini
Pia other team
mi kwangu I just think yeah, ni just bare excuses.
ni bare excuses too, eh?
Like it's time. Hakuna it doesn't matter.
How about just do your job?
It doesn't matter kama ni a tough run of fixtures saizi ama tungezicheza like spread out during the season.
How about just do your job? Bado itabidi wa face.
I would have still expected to beat Bournemouth. Unajua?
Hey, Bournemouth ilifanya the Lord's work, bro.
Ah, just kumbe hata singeanza huko.
Hiyo ilikuwa one of my best days.
Singeanza huko.
Umejileta. Eh, hiyo ilikuwa one of my best days, manze.
Ah. Unajua, like and I still expected to beat Chelsea at home. And I'd have still wanted to beat Ah, ilikuwa dead busy.
Hiyo mlidraw kwanza, hiyo game ilikuwa dead.
Ilikuwa dead busy. And I still wanted to beat Liverpool at home. And I still wanted to beat City at home.
Mlidraw pia.
Tulidraw Liverpool na City.
Dead, another dead game. Huyo kumbe hizi Arteta tactics sahi amekuwa like Jose Mourinho 2.0. Sahi hata ndo maana anabuy defense.
I feel like hiyo ni wasa wanasemanga hiyo stuff ni kama like an insult to Arteta, but it's insulting to Jose Mourinho at if anything.
Ndio maana nimesema 2.0.
Eh?
2.0 Android.
But personally, I don't I si mind kucheza defensively. The thing about kucheza defensively na kucheza boring game ni just to win. Ni hivyo tu, bora tu unashinda, no one cares.
Eh, bora una win, bora inakwanga so detrimental to the players kama mnacheza hivyo na mna lose.
Na mna lose.
Hiyo hata utapata player.
Hata unachiki players wetu wengi kama Jesus walikuwa wanasema Jesus mazee hana confidence ukimwona vile anacheza.
Hana confidence. I guess pia injuries zime catch up with him.
I think injuries pia zimemess with him.
I think injuries zime catch up with him pia.
Na Sterling.
Me from the beginning nilikwambia nini tulimsign.
Why is Sterling? Raheem Shillings is not playing. Why? Why is Raheem Shillings not playing?
Hata sijui mbona mse alimsign, like kwangu, and that's the thing by the he transfer window Arteta hajakuwa, the team haijakuwa replenished at all. The team haijakuwa, it's not even surprising that Edu ametoka. It's not even surprising. Probably ameangalia landscape akasema these guys are comfortable mahali wako. Mi wacha niondoke.
Anyway, ni sawa.
So mimi nijitoe.
Na Chelsea. Chelsea.
Hata tuonge tu, mi personally sijakuwa impressed na any team in the league this season. Hakuna team yenye ati nimeangalia
Ai, mi nimekuwa impressed na Liverpool for sure.
Liverpool saizi, I think after nini, before game yetu sikuwa nimekuwa impressed now sana, but after venye wamecheza after game yetu
Hata before like wamekuwa on smoke, like umeonyesha tu like how a new manager can come into a team.
come in and but then the fact that hajakuwa nini, hajapata any transfers.
Na just sign Chiesa na ako injured always, so nikaa anatumia team same squad.
This is literally the same squad. Literally the same squad too as Klopp.
Na nilikuwa nimewa write off like beginning of the season.
Siki pia mimi man.
Kila mtu alikuwa amewa write off.
Hey, tulikuwa tunangoja. Kwanza the memes.
Ah, tulikuwa tushaanza like Anne is a slut.
The memes zimewekwa kwa drawers man. Eh.
Tulikuwa tunangoja, but ni sawa tu, ametu prove
Wametuprove wrong this.
wrong busy.
Another reason why we should probably look to move on Arteta. To me, another reason to move on Arteta.
Like if you just get a good competent manager, like a manager can like turn the fortunes of a team drastically.
Eh.
Like no matter the players which the manager has to work with, the players which the manager has to work with. Like you need to get the most out of them. Like kenye Arne Slot anafanya Liverpool. Like hawakai ni kama wanaenda wata concede mabao, wanakaa wanafunga mabao.
Wako very solid.
Kwa sababu unaona hizo makaunta zao, bro.
Ni dangerous. What do you mean nimeona mse? Kwani tulifanyiwa nini?
Salah in space. Yeah, na Darwin Núñez. Noodles.
It's very, I think kwangu I feel like City can still, I'd still nini edge City slightly for winning the league. But the fact that mse ameanza,
Hey, City, I think venye Rodri aliumia.
I think the Rodri ameumia. But it's tough ku write off Pep.
Yeah, ni tough kumwrite off.
Kwa sababu Pep probably ataangalia aseme unajua nini, nitakuwa tu within distance by Jan.
Ama atakaa tu, najua tu ataweka Stones midfield.
Alafu Jan. Eh.
Ataweka tu Stones.
Lakini Stones injury. I think wataendea DM Jan.
Alisema after international break Stones anarudi na kina Diaz.
But Stones amekuwa in and out of injury.
Wamekuwa out of
Hiyo ndio the problem. Hawezi rely on him kwa sababu Rodri ako out for the entire season. The chances are City wataendea DM in Jan.
I think hii break will come such a good time for them like to kurecover.
Hey, na sisi. Na sisi. Nimefurahi hata kama
Unaona sisi tuko na player fulani hapo hivyo namba 10 kwa timu yetu manze, haezi umia. Haezi umia.
the best ability.
The
The best ability is availability.
manze, haezi umia.
Man like Bruno.
Man like Ratatouille.
Man like Ratatouille.
Say, no captain wetu manze, it's such a shame. Tumeona tu ana put up another statistic merchant.
Another GA, another GA good.
Another GA merchant. Ana put up to like kama jana Portugal ilikuwa inacheza I think na Poland. Na alifunga, so Bruno Fernandes fanboys wako all out. Hizo timu ndogo ndogo tu wanachapanga chapanga chapanga.
What about when it matters?
When it matters, bro, mse. Umse nika ana dead mse. Just a little bit of pressure tu hivi ana lose ball. Aanze kucheza grenade football. Like tena macho yangu hapo hivi anafanywa hivi tena, like lazima uone.
I think
Lazima week in week out.
witness.
Undroppable, undroppable.
But then Bruno akimismatch ni kwa sababu alijitafutia red card the previous match juu hataki smoke. So he doesn't want the smoke.
Manze, alafu sasa hapo hivyo kuna Garnacho mse. Umeona kwenye mafans wa Argentina wamekuwa
Aya, hapa amemgeuzia.
hivyo ndio inafaa mse. Oh, unajua hii game juzi Argentina walicheza against Paraguay juzi.
Mbona alifanya nini? Yeah.
Alafu Garnacho kakame in 80, 86, 80th minute ama alicome on for like 26 minutes. So by that time Argentina ilikuwa tu down, hata Messi alikuwa na stinker hiyo game. So akaingizwa like the last few minutes ile like kujaribu ku hey Jamaa alikuwa bodied like from start to finish, manze. Yeah. Like touch ana ushaona msee ako na ball kwa wing, anakimbia nayo mbele alafu anarudi nyuma kupass nyuma. Like kucheza against Garnacho, like it's so easy for hata huyu defender wa Paraguay hata hatumjui hata. Who is that guy, manze? Who is that guy? But that's the first time like playing even for Man United. Tumemwona like kuna time tu Garnacho like so bad on the ball, yani first touch yake kuna uliona kuna fan fulani alipatana naye hapo hivyo akisign autograph.
Ah, alimzushia ndio maana hakucelebrate hivyo.
Hakumzushia, alimwambia tu score a goal, pass the ball better, alafu akamshow work on your first touch. Garnacho naye ni nani? Ati why aren't you not playing?
Alimuuliza hivyo.
Alimuuliza hivyo, aliget rattled. Sasa juzi the previous game hiyo ya road ya mwisho alikuwa bench, saa akiingia akaingia akakuwa na stinker alafu akascore goal, alafu saa kwa hiyo goal hakucelebrate.
Yeah, hakucelebrate.
Hakucelebrate. So
Na nakumbuka hiyo story, wasa akisema maybe ni kwa sababu ati yako anapenda venye huyo fan alimuongelesha sijui nini.
yeah, ati he has fallen out of love with some of his fans. So unajua venye ni privilege kuchezea Man United and that when you don't even score a goal you can, hiyo inaonyesha like to it's not the mentality to play for Man United.
But Omse, I feel like ako nini, ako, how do I say this?
That's all I'm saying.
Like ameacha get to his head way too quick.
Si ndio Ronaldo ile fanboy ile.
Yeah, ameacha get to his head too quick.
Sewage, sue.
Ameacha get to his head too quick. Like it's si serious hivyo.
But ako down vizimi na kushow. Kwanza last season alicheza kaa kila game, unajua hivyo. Yeah. Ten Hag alitoka hivi chains hivi. Like itabidi umuone.
Meanwhile, Amad manze, Amad ako in the gulag.
Manze, manze Amad anakuwa disrespected week in week out, manze. Na ukimwona Amad ameingia kwa game, like utaona tu the touch, technical ability, IQ, passing, eh?
Yeah, Amad is a But for the kuna shida mse Rashford.
Ball retention, weight of pass.
First of all, mbona mlipea Rashford another contract mazee? You are ilikuwa this close mazee aende.
I think kuna politics kwa hiyo club, but those are some of the things now that Amorim is here.
Mkampea contract ingine.
I'm looking forward to see him like kuwa ruthless. Amorim anafaa kuwa tu ruthless with his players. Kama uperform deep, leta hata watoi hata from the academy. Kuna mtoi tulisign from team yenu.
Si ndio? Ule striker.
Yule striker. Patie chance. Kuna midfielder pia tulisign anachezea sijui I think Cote d'Ivoire, inaitwa Kone. Patia wasee chance, patia wasee chance. Toa hii akina Garnacho hapa hivi kila time, yeah? Juu mimi nakwambia Garnacho akitoka hata Man U hata hizi ingia timu ya Everton. Eh?
Yeah.
Unajua bado ana feed off from ile season kick alifunga ile bao ya last season. So kwa akili yake pia inakuanga ile amekuwa star na pia unajua social media isaidii. Garnacho ni msanii after game ataenda angalie mafa watu wanasema nini. Hata ukiona ile juzi haizi celebrate. Man United ina post like picha yake hapo hivyo kwa tuseme IG, Twitter, comments ai ana catch smoke sahi. Aseme hivi mse. Hakuna venye kila game uko na compilation ya stinkers manze.
Yeah, then ukikuwa called out una catch.
Alafu ukiwa called out, no, hata ukiwa called out, uliambiwa tu work on your first touch. Like really.
Yeah, but pia Garnacho mazee, niki anytime na watchingi Man U, like literally ball ikienda to his wing mazee.
Inapotea, inapotea.
Unaweza bet tu hii ni possession loss.
Imepotea, imeenda.
Unajua tu hii imeenda.
Position imeenda.
Unajua same thing sadly na Martinelli pia. Ukiona tu ball imefika tu kwa Martinelli, unajua tu.
Man like Roadrunner told ya.
Yeah, umse. But then that's another thing na mazee sijui mahali Martinelli alienda. Like the Martinelli mwenye tulisign mse. Sielewi mazee mahali hiyo chaka zimeenda. Juu mse alikuwa ruthless.
Me I think Arteta pia na ruin players. Si ati nini.
Asi hizo unajua hizo system pia I think imefika point I think but personally
Hizo na hizo system. Unajua Arteta alikuwa anachezesha Aubameyang left wing back.
I
Eh.
your top goal scorer ingia hapo, ingia hapo.
Yo, tumia hiyo nduthi yako, eh. Tumia hiyo nduthi hapo hivi. Alafu akaenda Barca akashinda ligi akicheza striker. Unashangaa how hard was it?
But pia
How hard was it?
unachiki the thing with Aubameyang ni hata akienda Barcelona, Arsenal fans tulijua mse anaenda kucook.
Yeah, anaenda kucook.
Tulijua this guy is going to cook.
Funny thing, Arteta will fall out with like Experience. Wanapendanga yes man. Ama
Nikiangalia nini?
Guendouzi.
But hakufollow out na Ozil kwa sababu Ozil hakufall out na Xhaka.
Xhaka.
Hakufall out na Xhaka. If you think about it, Xhaka was on his way out of the club.
But niko sure wase waliona kenye inaendelea hapo akasema, "I'm leaving. I'm out.
Ngoja, siwezi speak on Siwezi speak on Kenya inaendelea behind the scenes kwa sababu Xhaka mwenyewe amekuwa on record akisema that kama si Arteta haikuwa baki Arsenal, like literally alikuwa on the way out kwa sababu ya ile scandal alikuwa nayo na the fans.
See me when I'm gone." The fans.
Yeah. Kama si Arteta, he was literally gone.
Alikuwa anachukuliwa kama the scapegoat.
But Arteta from day one alimshow wewe ni a player mwenye mimi nahitaji kwa hii squad. Arteta ni the only reason mbona mse alibaki. Kama si Arteta, mse angekuwa alitoka kitambo vizi. So I can't necessarily say that he falls out with kwa sababu ni Aubameyang tu. Ozil hakufall out naye. Ozil alikuwa anakula bench from hata when Emery was there. Alikuwa anakula bench. Nakumbuka msee, ukumbuke kuna time Torreira mazee alichezeshwa number 10. Torreira msee.
Torreira.
Mazee hata mko tunaangalia Emery like, what the hell is happening?
But unajua kitu kingine pia naingilia Arteta ni because hii team mko nayo sahii ni yeye ameiunda completely.
Ni timu yake, ni timu yake.
Print yake yote.
Ni timu yake. The fact that hatuna striker, the fact that hatuna backup wingers, the fact that hatuna backup midfielders, the fact that hatuna nini, like hatuwezi counter at all, hakuna speed in transition.
The fact that we spent 800 million during his tenure.
Yeah. Na 800 million ukianza kucount the number of players wenye like hawaja succeed in our club, it's too many. I feel like it's too many.
What do you think of Declan Basmati Rice?
It be like Declan Rice.
It be like Declan Rice.
I think his season ame have a howler maze.
100 million. Nilisahau kusema 100 100 million Declan Rice.
I think it's have a howler. Umesahau last season tukiwasa kianzisha GoFundMe ya kuongeza pesa to West Ham.
Yeah. Ati we need to pay more. Imagine, eh? Home sako basic vizi, basic.
Mse hana
Basic side merchant, side merchant pass.
His best abilities ni off the ball.
Off the ball. Yeah.
His best abilities ni off the ball.
See, Arteta anapenda like want the dogs. Eh?
His best ability ni off the ball. I think Arteta bebe for a midfielder, the fact that ameshindwa ku get, the fact that bado anatafuta a number 6 na a backup to Odegaard, hiyo ni kwangu is embarrassing.
Juu I think this season your best midfield actually imekuwa Partey. Si ati ni
But Partey ni injury tu tumekuwa zungumza. Partey ni a good player man.
This season ameimprove.
Baada ya season ilikuwa injuries tu tunazungumza. Partey ni baller.
Partey ni baller.
Partey is a baller.
Ah, sawa.
Umrate?
Na rate Partey. Na rate team ya Arsenal na rate 2 3 players only. Na rate Saliba, Partey na Trossard, Tosha, Trossard.
Trossard.
Na Arteta hata
What do you think about Trossard season? This season?
Hii season I think pia manager amtrust pia. Unaona?
Amekuwa akianza a lot of the games.
Amekuwa akianza a lot, but unaonanga, unajuanga tu like kuna players lazima they do like two times more than other favorite players, no?
No, I think Trossard ako me personally, yeah.
Wakuwe consistent. Kama Amad.
The way I played personally, Trossard ningemchezesha forward.
Striker.
Ningemchezesha forward.
Trossard ni gunman.
Ningemchezesha forward. But I think kwa sababu ya hiyo setup na Havertz not working in midfield. I think Trossard alikuwa aanze kucheza forward kwa sababu ukimwangalia between yeye na Jesus, even when Jesus was balling, Jesus alikuwa really good in terms of his dribbling na his hold up play na bring other players into the game. Lakini Trossard hakuwa at a significant level below Jesus in those parameters, na the scoring ni better. So for me Trossard ni I'd have started him as a striker, but the problem na Trossard ni even sometimes, okay, say I don't want to rate him on this season kwa sababu the whole squad really imekuwa chini. I don't think amecheza vipoa hii season.
Arteta anapark bus, sema Sema tu Arteta anapark bus.
I don't think amecheza vipoa hii season. Yeah, I don't think Arteta I think Arteta amepark bus games zenye tumedraw, tumekula red cards. But definitely amekuwa way more defensive this season.
Really? Yeah, very defensive.
Amekuwa more defensive this
Like how you were playing last season. Kwanza sasa hivi nimeona kwanza Odegaard akitoka like ni disaster.
I know, nakwambia last
Like, well, how come one player anaweza kuwa unavailable for the team and then it completely messes you up?
See, same thing as City. What's happening with City saying Rodri?
True, but hii ni the first time tunaona hiyo ya Rodri.
No, hata last season kuna time Rodri alikuwa na red ama alikuwa injured for like three games.
Rodri
Wali lose hizo games on the bounce, msee.
But Gundo
It's always been there that when Rodri is not available, City na inaomanja.
Pia City wako chini.
Me personally, I think me when it comes to squad yetu, kulikuwa na glaring gaps na ilikuwa hapo from the summer na tuliona. We need a backup for Saka. We need midfield. Tuliuza midfield yote. But hatuku bring anyone back.
Like Smith Rowe ana shine Fulham.
Ah, but Smith Rowe always ilikuwa, but mi nilikuwa na rate Smith Rowe.
Hata mimi nimeona kuna shouts fulani za ule Nelson is better than Martinelli. Like,
I don't think so. I don't think so. Juu nimemuona Nelson club yangu, I don't think so.
Yeah.
I think unafaa kuangalia pia.
Nimeongea about kile anasema anafanya Fulham sasa.
Yeah, but pia unafaa kuangalia kuna certain players wenye when they are at a club na when they're at a club like Fulham versus wenye wako, tuseme for example kuna player mwenye atashine club ingine ukimleta Man U.
Na hata Andreas Pereira alienda huko na anashine pia.
That's the thing. Because I'm like, there's really not that much pressure. Emile Smith Rowe ni different. Me personally na rate Emile Smith Rowe vizuri. Like hata
You sold your number 10.
Maze Croydon De Bruyne.
No, Saka sahi Odegaard.
The Croydon De Bruyne.
Odegaard kaa yuko, Smith Rowe anaingia hapo hivyo virahisi.
Have very different profiles of players. I don't know. I think injuries iliharibu Smith Rowe, but pia ashako very rigid in terms of his system. Like me personally, I didn't think Tierney angeenda loan. Me personally kwa feel kama kuna spot for Tierney in the team.
I think walikuwa na like Tierney au kurelease players pia wage bill walikuwa wanajaribu kui cut down to some extent.
I guess so.
No maana ilikuwa so weird like
But how much money is Tierney on, msee?
squad
Niko sure Tierney hayuko.
alikuwa niko sure alikuwa on like one something.
Probably ako like on something.
Yeah. But anyway, sawa basi, so ume write off season.
Maze, next season, like Netflix next season of Arsenal.
Like Netflix next season.
I don't think tutashinda anything. I think kutegemea Man City na Liverpool, both of them were asleep.
Yeah, ngumu.
Let's be serious.
Yeah, ngumu.
Let's be honest. Let's be honest with ourselves. It's not happening.
Mi nimekwambia season yangu inaanza international break ikiisha.
Ndio sasa season inaanza sasa.
Ndio season sasa ina officially inaanza.
So unaona ni kama mtapika hadi mtamaliza top 4.
Eh, tunaweza.
Unaona kama mtamaliza top 4.
Ina depend like au ma players za kina Garnacho, Rashford, Bruno, Asmas, au ma player Maguire, Lindelof, Luke Shaw, au ma player wanafaa kuwa like frozen out of the team hata.
Lakini hamna enough depth ya kuwa freeze out.
But najua itabidi saa work na what he has on his plate.
Yeah, itabidi.
But naaminia hiyo system, napendanga system ya 3 at the back. 3 at the back play Yoro, De Ligt na Martinez. Yuko wing backs eka Dalot na Mazraoui. Katikati ni Casemiro na Ugarte ama Mainoo, Casemiro na Mainoo.
Casemiro.
Either can do. Juu Ugarte on the ball pia ni so poor. Hata kaa jana alifunga like a last minute goal for Uruguay versus Colombia.
Ah, nilicheck.
Mbele hapo the two tens naweza ikasta hapo Mainoo na that rat juu lazima acheze, itabidi tu acheze.
Itabidi tu. Alafu Zirkzee at the front.
Alafu Zirkzee at the front. But anyway, let's see how it will go.
I think squad ya Man U mko na a lot of horrendous players.
No, vizi.
Horrendous. But pia mko na a lot of like wase wali write off Casemiro VZ, which is a shame.
Na alikuwa amesema ako wash. Is a shame.
Which is a shame kwa sababu Casemiro, again, coming back to Arsenal, hatuna world class player. Casemiro ni world class.
Casemiro ni world class.
Casemiro is a world class player.
Hata De Ligt world class.
Hapo siwezi kubaliana na wewe.
De Ligt, De Ligt.
But I think De Ligt is a good player.
Matthijs de Ligt world class, bro.
Hapo I'll see. Acha nisiongee juu sikuwa na watch Bayern sana.
Look, sure the three best players at United currently, the four, there are only four good players at Man United. The best is Casemiro, followed by De Ligt. Huh? No, first is Casemiro, followed by Mazraoui, followed by De Ligt, and fourth is Amad Diallo. Tosha gari.